Hello everyone and good afternoon. Umejiuliza siku moja tu ukakaa chini ukajiuliza maisha ni nini? Hii maisha ni nini haswa? Manake unapata kila mtu anaamka asubuhi, akuwe tajiri, akuwe maskini, lakini kila mtu anaamka asubuhi kwenda kutafuta. Hata wengine hawalali, waenda kutafuta. Na unapata mwingine anaenda kutafuta na hapati, anajituma, anafanya the right, ana tick all the right boxes, lakini hapati kitu. Na mwingine anajaribu tu, yani kuamka tu hivi cha, unapata amepata. Inanikumbusha wakati fulani tulikuwa tunaenda mtoni, kule kwetu kuna mto, tunaenda kuvua samaki. Wewe umeenda hapo asubuhi ama saa 4 hivi, uko na ndoano yako, umejipanga vizuri, unarusha nini kwa maji, ukitoa unatoa crab, ukitoa unatoa crab, ukishika samaki ni kale kadogo. Na jamaa mwingine anakuja tu, kwanza anachukua hiyo ndoano yako, anakuambia hebu nisaidie mimi nijaribu hapa. Anarusha tu mara ya kwanza hivi, ya pili, hey, anatoa tilapia kubwa. Sasa anakuamilia tilapia, anasema ni yake. Wewe nawe unamwambia ndoano ni yangu. Anakuambia ndoano yako ndio hiyo, shika, but samaki ni yangu. Hapo vita zinaanza. Anasema basi kama ni hivyo nirudishe samaki kwa maji, mwenyewe utoe tena. Sasa inabidi unyenyekee ukule kiburi yako. Unaenda penye alikuwa ameweka ndoano, unaweka, unatoa wapi? Unarudisha ndani. At the end ndoano inakwama ndani ya maji, chini ya mawe huko chini, huwezi tena kutoa. Unavuta mpaka kamba inakatika, inakwama huko ndani. Unabaki ukisema sasa hii ni maisha gani? Alafu inakukua tu siku moja tena ukienda tu hivi papo, ukijaribu tu hivi once umetoa. Ukitoa, ukiweka tu unatoa samaki, ukiweka unatoa samaki. Unasema kwani leo nimekuwa na kismati aje? Same hata kwa michezo. Unaingia kwa uwanja siku moja tu wewe unafunga mabao mpaka watu wanakuimba tu, eh, fulani huyu kijana ndio striker wa hii timu, huyu jamaa oh. Lakini siku nyingine uingie ukue tu kitu ingine, yani hata mpaka uanze kusema huyu jamaa alilala wapi. Unajua kuna belief zingine wanasemanga ati ukiingia kwa uwanja kama sijui umelala wapi ati huwezi fanya, huwezi funga bao ama sijui. Nasikianga tu vitu kaa hizo, mimi sijui. Mafua inaniua. Then unapata watu wanatoka kutafuta, wale ambao wameenda kutafuta. Kuna mmoja nilimuulizanga wakati fulani, I can see you are well off, uko na gari, ulipi rent, your wife is working, wewe una work. Eh? Akaniambia ni kujituma, ni kuamka mapema. By saa 10 mimi nimeamka, watoto wangu wameamka, tunajituma tunaenda kutafuta. Nikamwangalia nikamuuliza, na unajua huyo street child huwa anaamka saa ngapi? Akaniangalia, street child mgani? Nikamwambia street child ni wengi, usijifanye huwajui. Kwanza hata hao walalangi, wako kwa barabara, wanaomba Mungu tu. Kwanza aliniambia ati tena mojawapo ya sababu ako rich, kwa hivyo hata anamuomba Mungu. Nikamwambia unataka kuniambia hao street child wanga children wanga waombi Mungu? Hii kizungu nayo pia iko na maneno yake, street child, street children wanga waombi Mungu.
Sema wanaomba. So does it mean that Mungu anasikia maombi yako kuliko ya wao? Of course swali si kwamba ni si hivyo. Mungu anajibu maombi ya kila mtu kwa wakati wake, kwa wakati wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, inatuambia kwamba chakula haikujii wale wenye bidii, wala vita sio wenye nguvu pekee. Unapata saa zingine jamaa kuna mbio, lakini anakimbia kufika tu kwa finish line hivi, pap, jamaa kingine kanampita, kanakuwa champion. Huyu jamaa anabaki pale. Na yeye ndiye amekuwa akipewa upato wa kushinda hizo mbio. Sasa hiyo ndio life. Fate ya mabaya na mazuri inapata kila mtu kwa wakati wake. At any time unaweza jipata umefanikiwa kwa jambo fulani. At any time unajipata uko on the wrong side. Na unaanza kuuliza Mungu maswali, Mungu, na utoa sadaka na kuomba usiku saa 9 silali na kuomba, mbona janga kama hili linipate? Na kuna jamaa mwingine naye aombangi, aombi, lakini kwake mambo inaenda tu nywee. Unalipa school fees on time, watoto wako wanasoma kwa class, lakini they are not performing, mpaka umehire private tutors, private coach, wanakuja wanashinda na watoto wako wakiwa coach, wakiwa coach, lakini hakuna kitu wanafanya shuleni. Na jamaa watoto wake they are ever on the road kutafuta school fees, endeni nyumbani mtafute school fees. Watoto hata wana uniform, hata wana vitabu, kukula kwao ni shida, lakini class wake happy ni kufanya mtihani top number one. Mpaka unajiuliza, kwani hii life ni nini? Ushindi sio wenye pesa, ushindi sio wa masikini. Kupata na kukosa yote viko katika mikononi ya Mungu. Leo utapata, kesho mwingine atapata, wewe utakosa. Umewahi jiuliza hii swali, mbona kwa mitazamo zetu, mbona watu wabaya kulingana na macho yetu, wenye tunaonanga tunajua tu huyu mtu ni mbaya, ukiwa huyu ni muuaji, huyu ni mbaya, ati, huyu ni drug dealer, huyu ako na majini, anafanikiwa. Umewahi ona watu kama wanafanikiwa in life? Maisha yao iko nywee, mpaka wanakuja kwako wanakulisha hata wewe mwenye unasemanga ni mchawi, wanakuja wanakupatia chakula, wanakulipia watoto wako school fees, na wewe mwenye hauko na hizo vitu unasema hizo, kwako life imekaa ngumu, hadi mpaka unasema hawa watu wamefanikiwa sababu wako na Mungu. Basi nini kama ni hivyo basi, then the devil is rich. In other words, unasema Mungu mwenye unamuomba ni masikini na wao Mungu wao shetani is richer than your God.
That's if utaenda na hiyo notion kwamba huyu jamaa amefanikiwa sababu ni Illuminati. Na wewe pia usiingie Illuminati kwa utajiri. Jamaa mwingine akakuja akaniambia, bwana, uongo ni kitu mbaya, kudanganya ni kitu mbaya. Hii life lazima ukue truthful. By the way, umewahi mtu ambaye ako truthful na anasuffer katika ukweli wake, anaumia? Na unapata mwingine naye ni mkora, ni mjanja na anafaulu. Na hii mambo yote iko kwenye Biblia. Mhubiri anasema be righteous but don't be too righteous, mpaka ukuwe mjinga. Ukuwe righteous mpaka ujisahau. Uko na shilingi 500, mbele na nyuma ni 500, huna chakula. Mhubiri anakuja anakuambia tuma hizo pesa, eh? Mungu atakubariki. Unajua hata Mungu penye yako anakuangalia tu, anacheka. Unachukua nzuri nafasi ambayo inasema kwamba kuna mama kwenye Biblia ambaye alitoa all that she had. Unasahau kwamba mama tujaambiwa kwamba kwa nyumba alikuwa na food. She had food. But in terms of money, that's what she only had. Na akatoa yenye alikuwa nayo. Sasa wewe unaweka pesa kwa M-Pesa unatuma. Si mbaya. Tunataka miujiza. In other words, it's like tunataka ku twist the hand of God ili Mungu afanye nini? Atende. Umetoa, umelala njaa, unataka miujiza.